Mimi Ndele Mwaselela, kipaumbele changu kwa sasa ni kutumikia nafasi yangu ya uneki. Kipaumbele changu ni kutumikia wananchi wa Tanzania kwa nafasi nilionayo, kuwatumikia kwa namna vipawa nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mkumbuke huko nyuma nilianza kama mdau wa maendeleo, na udau haufi. Ukishakuwa mdau manake unaendelea. Hakuna sehemu ambako chama kikikupa cheo basi kinaondoa ile dhamira ya kusaidia watu. Lakini lingine ni waombe wananchi wa mkoa wa Mbeya, wale ambao wanasikia tetezi kwamba kazi ambazo nafanya na nitaendelea kufanya ni zipo za chama, lakini zipo kazi za wito. Kazi za wito ni hizo ambazo mlinipa jina la mdau wa maendeleo, kwamba unachukua bajeti kwenye maisha yako, unaangalia mahitaji ya jamii, makundi mbalimbali. Wewe kama mtu wa ibada unawiwa kufanya kazi zile kwa namna ambavyo unaweza. Kwa hiyo haihusiani na vyeo, hizo kazi hazihusiani na vyeo. Inawezekana hivi vyeo tumevipata baada ya kujitolea kwenye jamii. Kwa hiyo ni waombe wanajamii wa mkoa wa Mbeya na Tanzania, Ndele Mwaselela atabaki kuwa yule yule mdau wa maendeleo. Mlichomuongezea hapa ni cheo cha ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho CCM kwa heshima ya jamii na wana CCM, na si ajabu walisikiza jamii wakanipa hiki cheo na kwa kupitia sauti ya Mungu. Nenda na sura ya MNEC kama chama kimesaidia, lakini vile vile nitaenda kama dhamira yangu ya yule Ndele Mwaselela. Sasa hapo ndio watu wanaweza kutofautisha. Kwa hiyo hii kazi ambayo nilianza nitaendelea nayo. Hivi karibuni nitatangaza programu mpya kwa ajili ya kuwasaidia wajane, mama ntilie, wanafunzi, na nitawasomea ni namna gani nilivyoboresha. Kwa sababu saizi Ndele wa 2018 ni tofauti na Ndele wa sasa. Ndele wa 2018 alikuwa amiliki shule hapa Mbeya. Ndele wa sasa anamiliki shule Mbeya. Kutokana na kazi na mapenzi ya wananchi. Wala walioanza na mimi, nilianza kutumikia jamii nikiwa sina cheo. Nilianza kutumikia jamii, sio? Inawezekana ndio maana ya misukumo hii ikaanza minong'ono, labda anataka gombea ubunge jimbo la fulani, jimbo fulani. Nataka niwahakikishie wana Mbeya, kwa sasa kipaumbele changu ni kutumikia jamii. Na kwa sasa kipaumbele changu cha pili ni kutumikia Chama cha Mapinduzi kwa weledi. Lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha tunaunganisha makundi yote ya Chama cha Mapinduzi, makundi ya jamii yote, kuhakikisha chama chetu ambacho kiliniamini kuwa mneki tunapata kura za kishindo kuanzia ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na finally tunaongoza Tanzania nzima kupata kura za Mheshimiwa Rais. Mimi kazi yangu kwa namna ile ile ya udau wa maendeleo, kwa makundi yale yale ambayo yalikuwa yananiunga mkono, kazi yangu sasa ni kuwaongoza kwa pamoja tupate kura za kutosha, kwa sababu sifa ya chama chochote ni kushika dola, na mimi ni sehemu ya mchakato wa kuhakikisha chama changu nikiwa kama kiongozi mkubwa kabisa wa ngazi ya juu ya kitaifa, kuhakikisha chama changu kinashinda dola kuanzia ngazi ya taifa, kata mpaka ya kuwaambia hizo tetesi mnazozisikia huko kwamba Ndele amechukua fomu. Ndele hajachukua fomu. Ndele hajachukua fomu. Lakini lingine, Ndele ametuma mtu. Ndele hawezi kutuma mtu na Ndele hayuko kwenye mtu yote. Ndele ni mwenyekiti wa vikao vya chama mkoa. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo ndio statement yangu. Ndele yuko mgongoni mwa mtu, sina mgongo wa mtu yoyote. Na bahati nzuri mimi najitegemea kwa akili, fikra, uwezo, mawazo, kiuchumi, yote najitegemea. Kwa hiyo huna pa kuingilia mimi popote pale. Kwa hiyo kila mtu acheze nafasi yake huko. Kwa hiyo asije akatokea mtu akasema ametumwa.